Naam, karibu sasa tutazame kwa upande wa magazeti ambayo umetufikia hapa studio, na nianze na gazeti Gwiji la Habari Tanzania kama nilivyokujuza hapo awali. Habari Leo, habari kubwa yenyewe inasema shule ya kata yafanya kweli, yaongoza wakongwe shule za matajiri, matokeo kidato cha sita, shule za serikali zarejesha umwamba wake katika 10 bora. Hayo ni matokeo ya kidato cha sita. Lakini ukiachana habari hiyo, habari nyingine inasema operesheni ya aina yake yafanikiwa da ni katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Habari kamili ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine inasema polisi watumbuliwa watumishi wengine watatu, jeshi la polisi wamesimamisha kazi kwa kuruhusu malipo hewa ya posho ya chakula. Ni gazeti Habari Leo linavyoandika katika Jumamosi ya leo. Zanzibar Leo, BAKWATA wamuombea kazi Mrema, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini habari nyingine inasema kipindupindu cha kihistoria cha dhibitiwa kilidumu kwa miezi 10 mtawalia. Na habari nyingine inasema posho hewa polisi zaendelea kuwaumbua vigogo na 7 mbaroni kwa kuchakachua mizani. Ni habari katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Mtanzania fikra ya kinifu lenyewe, wasichana wafunika kidato cha sita, wavulana nao wawaburuza masomo ya sayansi, hisabati bado jipu, Azania yaangukia pua, 25 wafutiwa matokeo, na Tabora Boys, Mzumbe, Ilboru, Kibaha za chomoza 10 bora. Ni gazeti Mtanzania kwa ukurasa wake wa mwanzo. Lakini kuhusiana na sakata la kutafuna posho, vigogo wengine watatu wasimamishwa polisi. Ni gazeti Mtanzania linavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, lenyewe lina habari kubwa, inasema Kagame mtegoni, Rais Magufuli kama kawaida yake. Na kwa habari nyingine anasema waziri wa Magufuli acharuka, aitumbua Nyanza, azuia mchele kuuzwa nje, asisitiza bei ya pamba ni 1000 kwa kilo. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Tanzania. Lakini Profesa Shivji atimiza miaka 70, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Raia Tanzania katika ukurasa wake wa mwanzo. Jambo Leo, sauti ya jamii, lenyewe habari kubwa inasema kinara kidato cha sita alilelewa na bibi. Yeye ni mjukuu wa 21 kati ya 30. Alifiwa na mama yake mwaka 2012. Alifaulu sekondari ya kata kidato cha 4. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Jambo Leo katika ukurasa wake wa mwanzo. Na habari nyingine inasema lori la pamia umati la ua watu 84. Ni habari ya kimataifa ambayo pia imedokezwa katika ukurasa wa mwanzo. Na ukiachana habari hiyo, awekwa betri kwenye moyo. Ni upasuaji huu ambao umefanikiwa hapa wa moyo jijini Dar es Salaam. Ni gazeti Jambo Leo. Lakini gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linasema matokeo kidato cha sita ya shuka, shule binafsi serikali za chuana vikali 10 bora kitaifa, lakini wavulana waburuza wasichana sekondari Azania ya shika mkia. Ni ninavyoandika gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mwanzo kuhusiana na matokeo. Lakini habari nyingine inasema mwanamke akatwa katwa mapanga Tarime, ndivyo anavyoandika na inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, mwanamke akatwa katwa mapanga huko Tarime. Na habari nyingine inasema Tizeba afyeka uongozi wa chama cha ushirika Nyanza. Habari kamili ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Na kuna habari picha hapa inaonyesha mkurugenzi mwandamizi wa ajali za ndege Wizara ya Uchukuzi Malaysia Bashakhan, yeye ambaye alikuwa na katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Leonard Chimuriho, wakikagua mabaki ya bawa la ndege wakati serikali ya Tanzania ilipokuwa ikikabidhi bawa hilo kwa serikali ya Malaysia kutokana na ile ndege hapo ilipotea MH370, ndio bawa ambalo liliweza kukabidhiwa hapa Dar es Salaam jana. Ni gazeti Majira hilo. Lakini Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe lenyewe habari kubwa inasema waliofaulu kuingia vyuo vikuu ni hawa. Aliongoza kitaifa achagua chuo kikuu Dar es Salaam. Wamo waliopenya Muhimbili, UDOM na Mzumbe. Lakini Ngeleja afichua mazito mawili enzi za Kikwete, asimulia fedha za umma zilivyopigwa. Lakini wenye vitambi ufariki mapema, ndivyo linavyoniripoti ya utafiti ambayo ipo katika gazeti hili la Nipashe.
Tanzania Daima, sauti ya watu, lenyewe anasema Makinda atumbua vigogo 9 NHIF, wadaiwa kuhusika na ufujaji wa mabilioni, wamo pia mameneja 7. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini bangili ya manyoya ya tembo yamponza mzungu, ndivyo inavyoandika gazeti la wavulana watesa matokeo ya kidato cha sita, shule binafsi zaongoza kitaifa, ni gazeti Tanzania Daima. Lakini gazeti Uhuru lenyewe linaanza na habari kubwa ile ile ya matokeo ya kidato cha sita, lakini lenyewe linasema shule za serikali zarudisha makali, shule 7 za Zanzibar za buruza mkiani. Na ukitazama matokeo basi kuna shule ambazo zimefanya vyema ambazo ni 10 bora zimeainishwa pia katika ukurasa wa mwanzo kabisa wa gazeti hili ya Uhuru, ambapo shule ya kwanza ni Kisimiri yenyewe kule mkoani Arusha, Feza Boys ikishika nafasi ya pili, Alliance Girls ya Mwanza ikishika nafasi ya tatu, Feza Girls ya Dar es Salaam ikishika nafasi ya nne, Tabora Boys ya yenyewe ikishika nafasi ya tano na Marian Boys nafasi ya sita, Kibaha nafasi ya saba, Mzumbe nafasi ya nane, Ilboru nafasi ya tisa na Tandahimba ya kule Mtwara yenyewe ikishika nafasi ya 10 na hatimaye kutimiza 10 bora ambayo ni matokeo ambayo ndiyo yameweza kuainishwa katika ukurasa mwanzo, na ndivyo ilivyo katika matokeo ya kidato cha sita kwa mwaka huu. Na ukiachana habari hiyo ya matokeo, waziri afichua mpango mchafu wa ulaji Nyanza. Na habari nyingine inazungumzia pia serikali ya mjibu tabibu Mwaka na wenzake yadai ni wakaidi wakiukaji wa sheria na utaratibu husika. Ndivyo linavyoandika gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa mwanzo. Tazame sasa kwa upande wa magazeti yanayoandika lugha ya Kiingereza, tukianza na gazeti The Daily News ambayo inasema upasuaji wa moyo waokoa maisha ya binti. Ni katika ile taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hapa Dar es Salaam, ambapo upasuaji wenyewe umefanyika kwa mafanikio. Lakini Balozi Ombeni Sefue apongeza jitihada za kupambana na rushwa, ama apongeza vita dhidi ya rushwa inayofanywa na serikali ya awamu ya tano. Ni Ombeni Sefue ameweza kupongeza vita hiyo. Lakini matokeo ya kidato cha sita yenyewe yaonekana kupungua kiasi ikilinganishwa na mwaka uliopita. Ni gazeti Daily News inavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo. The Guardian katika ukurasa wa mwanzo kabisa wa The Guardian nasema shule za serikali zarejesha umwamba pia katika matokeo ya kidato cha sita, na kuna habari picha hapa inamuonyesha aliyeongoza kwa upande wa matokeo ambaye yeye ameshika nafasi ya kwanza ni kutoka Tabora Boys, Hassan Bakari Gwai. Kuna habari picha hapa ya kwake, picha yake ambayo ni kubwa, huyu ambaye kalelewa na bibi yake ambaye ameweza kuongoza katika matokeo hayo ya kidato cha sita akisoma combination ya PCB, yani fizikia, kemia pamoja na biolojia, ambaye moja kwa moja ameweza kufanya vyema katika matokeo ya kidato cha sita na kuweza kufanya hivyo fizikia, kemia pamoja na hisabati, yani PCM, ndiyo masomo ambayo alikuwa akisoma huyu Hassan Bakari Gwai mwenye umri wa miaka 20, ndiyo aliongoza katika matokeo ya kidato hayo cha sita. Ni gazeti The Guardian ambayo limeanza na picha yake kubwa ambayo inaambatana na habari inasema shule za serikali zenyewe zarejesha umwamba katika matokeo ya kidato cha sita. Habari nyingine ni ile ile inasema Dar es Salaam upasuaji wafanyika kwa mafanikio wa moyo na moja kwa moja kuweza kuokoa maisha. Tutazame kwa upande wa michezo na burudani. Habari kubwa, Yanga wako tayari wenyewe kuweza kucheza na Medeama na hivyo pengine kuweza kufufua matumaini yao. Lakini vile vile Kipecheche awaambia Azam kwamba yuko tayari kusimamisha mkataba wake ama kufunga mkataba wake. Ndivyo anavyoandika gazeti The Guardian upande wa michezo na burudani. Lakini tukiachana habari hiyo, tutazame kwa upande wa The Daily News upande wa michezo na burudani. Tutazame yenye habari kubwa inasema kwamba TFF wao wasisitiza umuhimu wa Airtel Rising Star. Lakini habari nyingine inasema TGU wao wampongeza J kwa kujiamini kuelekea katika michuano inayofuata. Ndivyo anavyoandika gazeti Daily News upande wa michezo na burudani. Lakini Yanga wao wako tayari kupambana na Medeama. Uhuru upande wa michezo na burudani, Yanga kujiuliza kwa Medeama leo. Na habari nyingine inasema sifa tatu za Zlatan Ibrahimovic, hii ni kimataifa na pia zimeweza kuainishwa hapo. Lakini kwa wapenzi wa burudani, Lina arejesha Instagram yake. Tanzania Daima upande wa michezo na burudani, Yanga karata ya tatu leo inaivaa Medeama kombe la shirikisho. Lakini Samatta aipaisha KRC Genk Ulaya.
Upande wa michezo na burudani, Nipashe lenyewe, Medeama hawachomoki leo, ni kocha Hans van der Pluijm, kocha wa Yanga akisema hivyo. Kocha huyo wa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara amesema hakuna kisichowezekana katika soka. Striker Mkamerun awasili Msimbazi. Majira upande wa michezo na burudani, watake wasitake watakaa, ni kocha Hans van der Pluijm anasema hivyo. Lakini polisi TFF yatahadharisha mashabiki. Jambo Leo upande wa michezo na burudani, Yanga piga hao Medeama, Tambwe aongeza nguvu, striker Mkamerun hatua kujaribiwa Simba. Lakini habari katika Raia Tanzania, habari kubwa inasema Yanga kufa au kupona, lakini Maxime atoa tahadhari Bukoba, ni katika timu hiyo ya Kagera Sugar. Lakini TFF yamalizana na Stand United. Mtanzania upande wa michezo na burudani, hakuna namna, lazima wakae, ni kuelekea mchezo wa Yanga na Medeama ya Ghana. Lakini upande wa Zanzibar Leo, upande wa michezo na burudani, Yanga kufa au kupona leo ni dhidi ya Medeama. JWTZ watakiwa kudumisha nidhamu, ujirani mwema kuanza leo. Ni pazia la mashindano ya ujirani mwema linatarajiwa kufunguliwa rasmi leo katika kiwanja cha Maungani wilayani Magharibi B Unguja. Lakini Mkamerun hatua kwa majaribio Simba. Habari Leo upande wa michezo na burudani, Yanga kamili ya ivaa Medeama, kumekucha Simba kumsajili Icheche. Lakini kimataifa, Kluivert mkurugenzi wa soka PSG. Tukitazama magazeti yanaandika habari za michezo pekee, tukianza na gazeti Championi, hainaga ushemeji, Yanga inakulaga Medeama. Hainaga ushemeji, Yanga inakulaga Medeama. Ndivyo namna ambavyo Championi wameanza na kibwagizo hicho, ambapo moja kwa moja kinahusiana na mchezo wa leo wa Yanga dhidi ya Medeama. Hainaga ushemeji, Yanga inakulaga Medeama. Na habari nyingine nasema Omog atengeneza mabao kibao ya vichwa. Ndivyo linavyoandika gazeti la Championi katika ukurasa wake wa mwanzo. Ukurasa wa mwisho ni kimataifa zaidi, mtihani wa kwanza kwa Mourinho Man United, ambapo timu yake hiyo itakapovuana na Wigan Athletic katika mchezo wa kirafiki. Lakini Real Madrid itasonga hata bila ya Ronaldo, ni Raul Gonzalez anasema hivyo. Bingwa upande wa michezo na burudani kubwa zaidi ni ile ile combination ya ngoma Chirwa Mahadhi Medeama FC hawawezi kutoka. Ndivyo ambavyo linavyoandika gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mwanzo wa michezo kuelekea katika mechi hiyo, ambapo pia imeonyesha takwimu mbalimbali pamoja na mpangilio mbalimbali wa mechi hiyo ambayo itafanyika saa 10 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki katika uwanja wa Dar es Salaam hapa katika mchezo huo wa kombe la shirikisho. Lakini Omog atekwa Moro, Simba hawatanii aise. Ndivyo mazoezi yanaendelea huko Morogoro, washusha striker Mkameruni hatari asafirishwa fasta kwenda Morogoro. Ukurasa wa mwisho ni kimataifa zaidi, ambapo habari kubwa inasema anakuja Pogba adai Man United ndiyo familia yake. Pogba adai Man United ndiyo familia yake ya kwanza katika soka. Barcelona wadai hawana wasiwasi na Messi, lakini Hummels amefuata ubingwa ligi ya mabingwa. Ni beki mahiri huyo Mats Hummels ametaja kilichomfanya aiteme klabu yake ya zamani Borussia Dortmund na kwenda kujiunga na Bayern Munich. Ndivyo gazeti Bingwa linavyoandika katika ukurasa wake wa mwisho, na ndivyo ambavyo tunakuwa tunakamilisha sehemu ya pili ya kutazama magazeti.